Kwa mama Kizimkazi, Influencer Dotto Magari.
Ah
Yaani yoyote asomvaa mama aondoke kabisa nchi.
ah. Yoyote
Asokubaliana na mama aondoke kabisa nchi.
umejipata sasa hivi visoksi nini, funguo 88.
Ah, wewe. Wewe. Sasa mimi niko kwa mama tena, si unaona? Watoto wa mama Kizimkazi. Na mtu yote anahitaji ama fulana anione mimi Dotto Magari bure. Sawa? Watoto wa mama Kizimkazi. Yeyote anajua mtoto wa mama Kizimkazi aje kwa Dotto Magari Influencer. Na hakuna, watoto wote ni wa mama Kizimkazi.
Kweli Dotto maneno.
Watoto wote ni wa mama Kizimkazi. Nitakupa mifulana.
Nipe sasa hivi watu waone. Mimi ni mtoto wa mama Kizimkazi. Dotto influencer Magari, tuko kwa Azizi. Dotto amejipata. Ila kweli
Sasa si gari ya Kimarekani. Sasa mtoto wa mama Kizimkazi nitaendesha gari ya ovyo. Gari milioni 200.
waona ambiaje waliokuwepo chini?
Wachana nao, beba maboksi bwana. Mimi niko kiserikali sasa hivi.
Ah, tupo hapa.
Nipo kiserikali Dotto Magari Influencer. Nipo kiserikali Dotto Magari Influencer.
Chuma hii.
Watoto wa mama Kizimkazi.
Na hapa hivi.
Ukihitajika utaitwa na hapa hivi.
Na hapa ipo.
Jamani unajua unajua mimi kila kitu ndo kwa mama eh.
Kitu cheupe.
Unaona? Watoto wa mama hapo imeandikwaje? Ah, wote simeenda shule nini?
Friends of Samia.
Ah, kumbe una akili na huku nyuma.
Mimi ni rafiki wa Samia.
Ah, umeona eh? Sasa hii nakupa zawadi. Sawa? Dotto Magari Influence kutoka kwa mama Kizimkazi. Sawa?
Kabisa.
Ninazo nyingi, pleni nyingi ninazo. Jamani, mnione mimi Dotto Magari Influencer, sawa? Wote mnatakiwa muwe na hizi fulana za mama, kuhamasisha mama na kumpongeza, sawa? Na kumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Nadhani Tanzania wote tuko pamoja na mama.
Watu wanasema mbona hawaoni picha na viongozi wa serikali, hawaoni picha ukiwa na mama, kama unajipendekeza Dotto, kama unapambania ugali.
Mnanisikia? Nijipendekeze wakati mimi niko kule. Wewe una akili? Mimi nipo kule. Nilikuwa Zanzibar, mama alinipangia sasa ikanirudisha huku. Sasa niwe karibu nao kati hapa stali niko karibu nao. Wewe una akili, wewe unayo hii. Haya, wewe unayo.
Jina limesoma Ikulu.
Wewe sawa, kumbe una akili. Unaona? Unaona? Mama, wewe unachanganyikiwa. Sasa hapa stali nipo. Haya, wewe unayo. Mimi si ndo nahamasisha watu na wapa. Hizi hapo zote. Watoto wa mama Kizimkazi. Ninazo mimi Dotto Magari ipo pekee.
Una habari.
Kazi maalum. Jamani, haya zawadi kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa. Mama ndo kila kitu. Mama katuzaa, mama katupeleka shule, mama kakuelewesha huyu mjomba, huyu shangazi, huyu baba. We, kwa nini mama situongoze? Kwa nini mama usituongoze?
Hatari.
Tuongoze mama mpaka mwisho wa kiyama.
Tunampa 10 tena.
Oe, 10 tena, tena nitakupiga vibao. Mama chukua miaka 200. Sio 10, chukua miaka 200. Kila siku tunakuchomea ubani uamke salama.
Sio 10.
Miaka 200 mama Kizimkazi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia. Haya, na hapa ipo. Jamani, watoto wa mama Kizimkazi. Sasa hivi univalishi sijui nini wala nini, ni mama tu.
Influencer.
Haya, shika hiyo. Nikuone nao unavaa vua hiyo.
Nitavua Dotto. Ngoja kwa tumalizane na hili.
Bahati yako sababu mwandishi wa habari na kuheshimu. Haya, hii mama nimekupa, unaona?
Niweke hapa.
Mama huyo. Nikuone nao masaa 24.
Friends of Samia.
Yaani usipokuona na hii fulana na hii nchi uame.
Kabisa. Lakini Dotto,
Nyie wengine nitakupeni zote za sababu yenu nyie.
twende mbele turudi nyuma. Nasikia bwana kumbe Azizi ndo anakupa connection nyingi sana town za matajiri.
Ana connection, mimi ndo namhamasisha, unaona? Kama hivi nimekuja kumletea fulana ya mama Kizimkazi. Ndio nimekutana na nyinyi waandishi wa habari wa Mbeya hapa. Sawa? Na mimi ndo namletea wateja wote. Ujue matajiri ndio wenye magari haya. Ma BM nini, sawa? Malenji nini, ndio kila kitu matajiri. Sawa? Na mimi ndo
Eh bana Dotto, ambia Tanzania ukweli bana, mimi nakupa matajiri bana Dotto.
unanipa matajiri huko kuchanganyikiwa.
Asi nakupa matajiri wangapi Dotto?
Nakupa namba ya Rayvanny siku ya kwanza kukupigia simu Rayvanny yeye ndo amekupa namba.
Hebu nisikize kwa makini. Mimi nilikuja hapa usu, unajua ni njaa zake ndo zinamponza, sifundi malenji, mimi natumia malenji maniskamu. Kuja hapa ndo nikamkuta mdogo wangu kamwachia gari. Sawa? Sasa tena kaja kutengeneza kamwachia, bwana hii BM yangu iangalie angalie sasa hivi siku mwaga hii. Nikasema hii si BM mdogo wangu Rayvanny. Huyu ndo akaanza, najua ngoja nikunipe namba ya nini, anajiwasha.
Kumbe nilikupa namba bana.
Anajua hivi si unajua Chaga bado wa shamba.
Ambia Tanzania ukweli.
Anajua huyu kama wale watu wa kule ndio kubeba maboksi bwana. Jamani, tuko pamoja na mama Kizimkazi rais wetu eh. Tuko naye pamoja. Yaani kila ukikaa ndani ya dakika 5 mama awe kichwani mwako, sawa? Wewe mwananchi unaangalia kila ukikaa ndani ya dakika 5 mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano awe kichwani mwako, ndio utapata riziki, utapata kila kitu. Mama anatupa ajira nyingi, maviwanda mengi. Sasa hivi TRA hamna tena shida. Mama ndio kila kitu. Pigeni makofi kwanza kwa rais wetu wa Jamhuri.
Kwa makofi kwa mama.
Piga makofi Azizi, bila mama usingekuwepo hapa. Piga makofi kwa nguvu. Mama Samia tuko pamoja, piga makofi. Piga makofi. Mama Samia tuko pamoja, piga makofi. Mama Samia tuko pamoja. Hao amnipati tena, niko kwa mama sasa hivi.
Kwa hiyo leo umekuja kuokota kwa Azizi au nini
Kilichonileta hapa mdogo wangu, kuna tajiri aliniambia Dotto tukutane kwa Azizi. Ndio namsubiria hapa.
Analeta gari yake.
Umeamini?
Ana BMW, sawa?
Umeamini mimi ndo namba matajiri?
Mimi sishamfahamisha kama huyu mwaminifu na ndio fundi mkuu. Kwa hiyo nikamwambia bwana nenda kwa mdogo wangu Azizi, kwa saa 10 anatoka zake kazini, anakuja. Ndio nimetangulia hapa.
Kwa wewe na Azizi nani anamtegemea mwenzie?
Yeye ndo anitegemea mimi. Unaona ujio huu watakuja watu wote wanaojua wewe wa mjini matajiri hapa. Doto uko wapi? Niko kwa Azizi International, bingwa ma BM, bingwa wa marenji. Ngoja na mimi nije kidogo gari yangu anicheke. Si unajua huu Wachaga ndio mwezi wao. Yaani mwezi ni Wachaga, hakuna kabila lolote, ni Wachaga tu. Sawa. Kwa hiyo Wachaga lazima waje kufanya service kwa huyu. Na Wachaga wengi sasa hivi nimewabadilisha. Niliwaambia na wasubiri Msata. Kwa hiyo wote wamenunua magari ya kifahari. Kwa hiyo lazima waje kwa Azizi kufanya service. Wana mabenzi, wana marenji, wana mapickup, wana maford Ranger, sijui nini, wana maaudi. Kwa hiyo lazima wamuone Azizi kufanya service. Na huyu ndio mwaminifu na huyu Mchaga mwenzao.
Msimu wa sikukuu tunakwenda Christmas na mwaka mpya.
Na lazima ufike kwanza kwa Azizi ndio usafiri. Si unaona magari yote ya kifahari hapa? Haya yote haya. Magari ya kifahari. Unaona madude haya? Magari ya milioni 200, 300, ma BM unaona? Haya yote ya Audi, haya haya yote kwa Azizi. Sawa. Wewe Wachaga wote mje kwa Azizi. Sawa, mfanye service, mpate muda wa kukaa, mpate kwenda salama. Nadhani Wachaga wote mshaelimika. Niliwakwambieni mwenye ICT, mwenye kibunju, mwenye siu visti, mwenye nani, na msubiri Msata na mpiga pingu. Nadhani wote mmenielewa. Bado wachache tu hamjanielewa, mna ujinga ujinga kichwani. Wachache sana ndio mmebaki na ujinga ujinga. Usiwafiche Wachaga wenzio. Na ninyi nakusubirini. Nishaambiwa mko kama 100 hivi wenye magari ya kifukara. Tutakutana Msata.
Mwambie asisafiri na magari mabovu bana, afanye sasa.
Oya Azizi, washanielewa na watakuja sana hapo. Wewe usio na wote usiona wamekuja.
Mwambie mimi sisafiri mpaka magari yote. Mwambie kabisa sisafiri mpaka magari yote tuhakikisha yamefika Moshi salama. Sisi tutakuwa mwisho mwisho tu.
Umeona? Unasikia kazi? Mdogo wangu kajitolea kwa sababu ni fundi mkuu wa ma BM. Na matajiri wengi mna ma BM, sawa, mna ma Ford Ranger, mna Audi, mna magari aina ajabu ajabu ya Kijerumani. Huyu hapa ndo kiboko yenu. Na huyu yuko tayari kuvumilieni mpaka mfike Moshi, atakuja nyuma. Sawa, una akili sana Azizi. Unaambiaje wateja wako kwa msimu wa sikukuu? Unawapa ofa gani?
Yaani wafike tu.
Changamka, una hela wewe, watu wanakuangalia, dunia inakuangalia.
Wafike tu, tuna ofa kibao kwa ajili yao, yaani tuna ofa nyingi sana.
Unawaambiaje kwa wale wateja wataokuja kwa msimu wa sikukuu?
Tuna ofa.
Unawapa ofa ya nini? Service. Usiseme ofa kibao. Waambie, waeleweshe, una ofa ya service, una ofa ya shock up, una ofa ya nini?
Ofa yangu kubwa ni labor charge itakuwa ni free. Kama ukifanya service kwetu.
Leba charge.
Labor charge ni free.
Ongea tu akusikie, leba charge.
Labor charge na diagnosis itakuwa ni free.
Oya, leba charge na excess noxis free. Sawa.
Hebu rudia, umepigaje hapo?
Leba charge na nini?
Diagnosis.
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 Diagnosis free leba charge, sawa. Wachaga wote ni Wachaga tu, hatutaki mtu yote. Wachaga leba charge na diagnosis free.
Inaonekana lugha ya Kiingereza kwako ni ahalam.
We
Mtihani.
nimekaa darasani nimepoteza
Au ndo maana hajaenda China.
Ndio maana China huyu
sasa sio naenda mazuzu kule. Mimi niko kwa mama Kizimkazi.
wanasema lugha haipandi.
Nikafanya nini bwana hapa? Mimi nasizika na lugha yangu ya mama Kizimkazi. Sasa naenda, ningekuwa naenda China mama ningekuwa naesa ngapi? Nikafanya nini bwana? Mimi nadumisha taifa langu la mama Kizimkazi. Mama Samia, piga makofi Mama Samia. Wewe unaona mabinzari haya, bila mama mimi nisingevaa.
Nasikia kumbe huu ni uchawi huu.
We subutu, hela ya alimasi, madini haya.
Kuna vitu umeviongeza umodo mbali na
Unaona? Ni we subutu. Wewe unaona mambo ya mama, naendesha gari la milioni 200 dude. Hebu zunguka Tanzania nzima utamwona nani zidi ya serikalini ubalozini. Mimi tangu niwe nalo hili namaliza mwezi wa pili, sijapishana na mtu yoyote. Anaamka getini kwake wala anatoka nalo wapi?
hata matajiri wa Azizi hawana hivi.
Oh, bwana usinigombanishe na matajiri bwana. Nimekwambia hili gari liko kwa Mama Samia tu na ubalozini.